Yes, ikiwa ni Oktoba 17, miongoni mwa mwezi mzuri kabisa, mwezi ambao ya kimichezo ni mengi kabisa, na hapa yamekutanisha ya kimichezo kubwa zaidi mnyama Simba, Simba mwituni baada ya kukwea pipa na kuwafata Nsingizini Hotspurs kule Eswatini, miongoni mwa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa raundi ya pili, mnyama akiwa anaanzia ugenini, mnyama akimkosa Musa Pinipini Kamara, mnyama akimkosa Mohamed Bajaber, akimkosa Alassane Kante, akimkosa Abdulrazak Hamza. Ni Simba ya aina gani? Simba ambayo inakwenda kumkabili Nsingizini. Karibu sana tuizungumze michezo. Mimi naitwa Ernest Singano, mbele yangu ya kamera nipo na mzee Malinyi, miongoni mwa wazee ambao wanazungumza football kweli kweli. Karibu sana tuzungumze naye. Upo vizuri?
Niko vizuri kaka, karibu sana.
Eh?
Karibu sana. Karibu sana.
Bana, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Mnyama mwingine wewe chukua madini yake tumalize, tumalize chukua naye madini yake.
Mambo ni mengi kweli kweli. Tuanzie na hili. Mnacheza mchezo wenu wa ligi ya mabingwa barani Afrika Jumapili hii, of course dhidi ya Nsingizini. Mnamkosa Musa Pinipini Kamara. Ni pigo kwa upande wenu nyinyi kama Simba?
Simba haina pigo. Simba haina pigo. Tumesajili magolikipa bora kabisa. Kila siku huwa nawaambia usajili wa safari hii uliofanywa na mwenyewe tajiri Mohamed Mo pamoja na kocha mkuu aliondoka Fadlu Davids, haukufanywa usajili wa makando kando kama uliokuwa unafanywa na viongozi. Makando kando, huu sio safari, sio makando kando kwamba akiumia huyu huyu anatake cover. Mimi nafikiri swala pengine kama la kuumia kwake, Yakubu yupo. Yakubu Tanzania 1 sawa sawa. Tumeshamwaminisha tayari alipocheza mechi ya juzi ile tumemuona, tumemwaminisha. Kwa hiyo golini hakuna pengo kabisa. Hakuna pengo kabisa, kuna tena kuna kufuli la chuma.
Mbona wanasema ni pigo mzee Malinyi?
Hakuna pigo, yani maneno ya watu tu. Kwa sababu Yakubu ni golikipa bora kabisa. Umemuona juzi amecheza chani hapa. Sawa sawa. Unataka upate golikipa wa namna gani? Sawa, viwango vyao Yakubu na Pinpin Kamara vinafanana.
Viwango viko sawa?
Viko sawa. Mimi nasema viko sawa.
Kwa hiyo
Mimi nasema viko sawa kwa sababu Yakubu ndo ameanza kuinuka. Pinpin Kamara kwa sababu amecheza miaka mitatu nyuma. Sawa sawa, ndio maana unakuta anaweza kuonekana yeye awe kama namba moja, lakini viwango vyao viko sawa sawa.
Kwa hiyo akiwepo golini Yakubu Suleimani ni sawa kama yupo Musa Pinipini Kamara.
Kabisa, 100%. 100% kabisa.
Wanasema kuna makosa madogo madogo anayo Yakubu Suleimani.
Magolikipa wote wana makosa madogo madogo, kwa sababu hata huyo Kamara saa nyingine sio anafungwa kwa makosa madogo madogo. Kwa hiyo ni mwalimu tu, swala la mwalimu kumrekebisha pale anapofanya makosa madogo madogo, anaporudi mazoezini kumuonyesha makosa yake, hapo unataka kufanya hivi, hapo unataka kufanya hivi, ili udake kwa 100%. Makosa yanapungua, golikipa anacheza mpira.
Kwa wana Simba mna pressure.
Hatuna pressure aina yoyote kabisa.
Koro safi.
Kabisa kabisa. Yaani katika magolikipa wa Kitanzania tuliokwisha wahi kusajili, naweza kumfananisha huyu Yakub kama magolikipa waliokwisha pita, Asumani Mambo Sasa, Mahad bin Jabil, Idi Paz, nasema Idi Paz, Moses Mkandawire, Mohamed Mwameja, Juma Kaseja, sawa, Aishi Manula.
Tumefika huko Malinyi.
Yaani ni vile vile, hakuna pengo kabisa kabisa, hakuna pengo kwa Yakubu
Kuna utofauti. Kwa mmemkabidhi kazi zidi ya Nsingizini.
kabisa. Tumemkabidhi kazi na anakwenda kufanya kazi kwa 100%, anakwenda kulilinda lango kwa 100%.
Na anaenda kufanya kazi.
Wala Simba tusiwe na pressure.
Wanasema lakini Nsingizini si wa kutisha. Yaani Nsingizini ni balaa jingine kule. Wapinzani wenu wa mzee Malinyi.
Wanasema sio
Nsingizini ni balaa jingine.
balaa jingine.
Yaani kwamba mnaenda kukutana na wapinzani ambao ni bora kabisa.
Kuna klabu bora Afrika kama Al Ahly, kuna klabu bora Afrika kama Wydad Casablanca, kuna klabu bora kama Raja Casablanca, Kuna klabu bora kama tuseme akina Mamelodi. Sasa ili Nsingizini anakwenda kufundishwa mpira, amekuja kukutana na klabu kubwa kabisa Afrika.
Malinyi rudia.
Nasema Nsingizini nakwenda kumfundisha mpira. Simba tunakwenda kumfundisha mpira kwamba ameingia choo cha kike. Yaani CAF wamempeleka choo cha kike.
Kafu.
CAF wamempeleka choo cha kike Nsingizini, akitawaziki. Akitawaziki, akitawaziki.
Mpo ugenini Malinyi.
Nasema hivi, Simba hana ugenini kwa ukubwa wetu katika Afrika. Ni klabu ya 5 Afrika, sio kitu cha mchezo. Katika vilabu bora Afrika tunashika namba 5. Sawa sawa. Sasa mimi sina ugeni Afrika. Nimeshacheza mashindano nje na ndani miaka kadhaa sasa hivi, takriban hata miaka 60. Nsingizini hata miaka 10 hajafika. Kwa hiyo sina ugeni, nakwenda kucheza nakwenda Swaziland, nakwenda kucheza mpira pale kama niko nyumbani. Kwa sababu 93 tiketi ya kwenda kwenye kombe la CAF finali, mechi ya pili nilikwenda kucheza pale. Niliwatoa Manzini Wanderers. Manzini Wanderers ndio wananipitisha mimi kwenda kucheza na ile Arachi. Kwa hiyo sina shida na Swaziland.
Wanasema wana wachezaji walio bora kabisa. Nsingizini ni miongoni mwa klabu bora chipukizi Malinyi.
Na wewe umeniuliza swali
Na mimi nasema kwamba miongoni mwa wachezaji wao wanasema kwamba timu ile imegawanyika na wachezaji ambao ni bora, kwa hiyo wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi.
mimi
Wanasema kile kipimo ambacho mmekutana nacho dhidi ya Gaborone mnaenda kukutana nacho tena dhidi ya Nsingizini.
Nsingizini, hebu niambie, Nsingizini ana wachezaji bora kama Al Ahly, National Al Ahly? Nsingizini ana wachezaji bora kama National Al Ahly?
Kiukweli hapana.
Sasa National Al Ahly mimi ananiogopa. National Al Ahly kipangiwa na mimi, anaomba kama dunia ipe, anaomba pengine kama ardhi ipasuke, pengine asikutane na mimi.
Kumbe Simba anamuogopa, kumbe Al Ahly anamuogopa.
Nasema hivi, waulize, mpigie simu team manager wa Al Ahly, mpigie simu rais wa Al Ahly.
Anasema kwamba
Nasema hivi, mpigie simu rais wa Al Ahly, muulize, au akija hapa siku moja, nenda kwenye kambi yao, waulize katika Afrika klabu gani ukipangiwa nayo inakutia shaka na ulali na upate usingizi, atakwambia Simba Sports Club.
Kumbe Simba mmeweka tishio Afrika.
Kabisa kabisa. Hata mechi tulikwenda kucheza zile mechi za timu 8, baada ya mpira kuisha, mashabiki wa Al Ahly walisema Simba sasa hivi ndio tunasema sisi wapinzani wetu Afrika, Simba Sports Club. Wao wenyewe wakiongea Simba Sports Club ndio wapinzani wao wenyewe kwa kauli yao ndio wanaongea hicho kitu. Sasa unaponiambia Nsingizini, mimi naichukulia Nsingizini na kwenda kucheza kama na Mtibwa, na kwenda kucheza kama na TRA.
Malinyi kwamba
Nsingizini na kwenda kucheza kama na TRA ya Tabora.
hawana utofauti na Tabora ama
Kabisa kabisa, na kwenda kwa, yani mimi nishapita.
tayari ushaenda group stage.
Tayari nishapita. Sasa timu inaitwa Nsingizini. Si shalala hiyo. Timu inaitwa Nsingizini. Tayari hilo jina lake tu, timu ishalala. Timu iko Usingizini, mimi nakuchaje kupita.
Kwa hiyo wana Simba sio na pressure lazima.
Kabisa, kabisa, 100%. 100%. Na kwenda kumpiga nje ndani, kwenda kumpiga nje ndani.
Nje ndani Nsingizini.
Nje ndani usajili huu hapa. Hata kama ningepeleka kikosi B, hata bila kwenda kikosi nilichosajili ligi kuu na klabu bingwa, ningepeleka kikosi B cha watoto, kikosi B, wangenipa matokeo, wangepita.
Unaonekana una imani sana na meneja mpya wa Simba Dimitar Pantev. Hizi mechi mbili za kirafiki ni kama amekupagawisha hivi Malinyi.
Oh yes, yes. You tell me true. Pantev, mimi naliita.
Unataka tuongee Kiingereza?
Pantev sasa hivi tunasema pila matato, pila viereni, anakufa mtu. Pila matato, pila viereni. Information hiyo hakuna timu bado imegundua hiyo.
Amekupagawisha sana kwenye hizi mechi mbili.
Anasema hivi, information hiyo watakufa watu sana safari hii hapa. Watakufa watu sana. Pila matato, pila hereni. Wasubiri kipigo tu watu.
Umeiona Simba, tumeona amecheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Al Hilal, of course home and away, moja amepoteza kwa magoli 4. Unafikiri Pantev alipata kipimo sahihi?
Kabisa ni kipimo sahihi kwa sababu mechi za kirafiki kwake yeye tuweze kusema ile kama pre-season yake. Kwa sababu ndio kwanza amekuja kuishika Simba. Sawa sawa. Kwenye mechi za mwanzo za kirafiki tunakuta hata timu kubwa zinapokwenda kucheza, akina Manchester United, wakina Real Madrid, wakina Barcelona, huwa wanapokwenda kucheza mechi kwenye ile pre-season huwa timu inafunga goli 8, 7, lakini akirudi kwenye mashindano anakuwa yuko vizuri. Wala ile haina shida. Sisi tuliwafunga wao 2, wao wakatufunga 4. Na hasa ukichukulia kikosi chetu sisi kilikuwa wengi kwenye timu za taifa. Wachezaji wengi walikuwa kwenye timu za taifa, wachezaji wa nje na wachezaji wa ndani. Sawa sawa. Kwa hiyo wala hii sisi hatutishiki nayo. Kwamba sasa kikosi kimekamilika, nafikiri wachezaji karibu wote wameungana, tofauti na hawa watatu wanne ambao majeruhi, lakini timu tumesajili wachezaji 30, wote wamekuja kwa sababu ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo wanakwenda kuitumikia Simba Jumapili, wanakwenda kutupa matokeo ya kutupeleka makundi.
Mohamed Bajaber bado hajaonekana uwanjani. Starboy.
Sawa, ni kweli, ni kweli
Nyinyi kama wana Simba pengine mna mkubwa sana kumuona Bajaber uwanjani.
Kabisa tunamuombea Mungu. Tunamuombea Mungu usiku na mchana kwamba Mwenyezi Mungu amponyeshe haraka, aweze kurejea kiwanjani, aweze kutupa kile tunachotarajia atupe.
Simba anacheza, Yanga anacheza na yeye, yupo nchini Malawi. Ali Shabani Kamwe anasema wameenda kutembeza kipigo Malawi.
Huwezi kumkatalia, huo ni msemo wake, sawa, ili mradi hajavunja sheria. Sawa sawa, lakini mpira ni dakika 90. Mpira dakika 90. Akasubiri dakika 90 ndio tutakazoamua. Kwa sababu nchi ya Malawi, timu za Malawi sio za kuzibeza. Katika timu unazochukulia Afrika kidogo zenye maendeleo ya mpira, Malawi ni mojawapo. Sasa asijibeze sana, anaweza kapata bahati mbaya. Sawa?
Unaamini Young Africans na yeye hizi hatua za awali kwenda group stage hakuna timu yenye kuizuia?
Anaenda kucheza na Silver, miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri nchini Malawi.
Ndio nakwambiaje? Asizungumze sana. Asizungumze sana. Anaweza akalia. Kwa sababu hata sisi yalitukuta kwa Young Galaxy hapa. Wakati bado tukiwa na kiwango bora kabisa. Sawa, sijiamini sana. Aende akacheze mpira, akamheshimu Silver. Sawa, akaiheshimu Silver. Lakini kama anakwenda kwa kuishi kimatumaini kama anavyoishi kimatumaini kwamba kwa sababu wao miaka hii minne walikuwa bora na kule, anaweza akalia kilio cha mbwa.
Yanga?
Anaweza kulia kilio cha mbwa.
Wewe kama Mtanzania, pengine matumaini yako ni yapi? Timu zote za Tanzania zifanye vizuri na ziweze kuqualify kwenda group stage.
Sisi wana Simba tuna roho mbaya. Sisi wana Simba tunasema wana Simba wote hatuna roho mbaya. Hatuna roho mbaya kama jamaa zetu. Lakini hao ukiwauliza kuhusu Simba watakwambia sisi tunataka Simba itoke. Lakini sisi tunasema sisi hatuna roho mbaya. Tunataka timu zetu zote nne zipite, twende makundi, ikiwezekana tufike mpaka fainali.
Kwa hiyo wewe unaiombea Yanga ishinde kwenye mchezo wake wa kesho?
Kwa sababu ni mchezo wa kimataifa. Akishinda ni kama imeshinda Tanzania.
Uzalendo unautaka?
Nasema hivi, akishinda kama imeshinda Tanzania. Sisi hatuna roho mbaya.
Kwa nini
Tumekwambia sisi kwenye mechi za hizi za kimataifa hatuna roho mbaya kama wao.
Kwa nini
Wao unajua watu wa Yanga wengi roho zao kama wauza sumu. Wana roho mbaya kama wauza sumu. Sisi wana Simba kwa sababu kwanza tumeshaelimika kimpira. Kwanza ukichukulia Simba Sports Club ni timu kubwa Afrika, timu ya 5 Afrika. Lakini leo ukimuuliza yule pale Yanga yule pale, hebu muulize Yanga yule pale mechi ya Simba, atakwambia anataka Simba ifungwe yule pale. Yule pale muulize yule pale.
Ahmed mwenyewe amesema yeye anatamani timu zote zitolewe ibaki Simba. Ahmed mwenyewe msemaji wenu wewe amezungumza kwamba hakuna uzalendo kimataifa.
Yeah.
Huyo msemaji wenu, yeye je nyie mashabiki?
Huo ni mtazamo wake Ahmed. Kila mtu ana mtazamo wake. Sawa? Kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake. Sawa, mimi siwezi kumpingia kwa sababu ni wakubwa, ni timu kubwa Afrika.
Ni msemaji wenu.
Sisi hatumtakii mtu mabaya hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Ugomvi wetu ligi ya ndani. Kwa sababu tayari tumeshaendelea kimpira. Sawa? Tumeshaendelea kimpira. Hatuna tena mambo yale kizamani zamani ya mwaka 43. Hatuna, hatuko huko. Sawa?
Nyama huko.
Huko tumehama. Na ndio maana unakuta hata Simba, sisi wana Simba ndani ya miaka hii minne, japo ya kufanya vibaya, lakini bado tunajaa viwanjani, bado tunanunua jezi, bado tunaisupport timu. Wangekuwa wao hawa hata viwanjani kwa sababu ya udogo wao wa mpira, kuto kukua udogo wao wa upenzi wa mpira, wa ushabiki wa kimpira, wasingejaa viwanjani, wasingeisupport timu.
Mzee Malinyi, tumezungumza mengi sana ya kimichezo mimi na wewe. Natumai Simba watatoa taarifa kwamba ni wapi hii mechi big screen itawekwa, namna ambavyo wapi itaangaliwa, lakini haswa zaidi huwa inawekwa katika uwanja wa Mwembe Yanga hapa. Kubwa zaidi ndio Simba ambapo wanapenda kuangalia football. Muda si mrefu Simba wakitoa taarifa, basi mimi na wewe natumai tutakutana Jumapili kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nsingizini.
Lazima ukutane kwa sababu eneo hili hapa mimi ndio mwenyekiti wa tawi. Ili eneo lote liko chini yangu. Sasa kama klabu inaweza kuleta kitu kikubwa kama hicho, bila kuliarifu tawi lake, kitakachotokea hawatatuuliza tawi. Lakini mimi najua kiprotocol lazima huwa wanaliarifu tawi lao la Chui kwamba tunaleta screen kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo masuala yote ya ulinzi na kila kitu kuhakikisha screen na watu wanatoka salama, hilo ni jukumu lenu. Makao makuu imewapa jukumu hilo. Mimi najua hakuna wasiwasi, kijapo tutaonana.
Shukrani sana Malinyi.
Amina.